Wanasemaje hapo Marekani hapo? Kaka mkubwa Gerard, mambo ni bulbul, mambo ni balbal. Hapa unaambiwa leo siku ni moja ya sikukuu kama sikukuu zingine. Ndio.
Sisi wananchi kwa gharama nyingi kuwazidi baba.
Ndio.
Sisi tumetoa watu Kongo baba.
Wewe! Piga kelele kwa kaka mkubwa Gerard. Bwana kaka mkubwa.
Yanga.
Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. Hebu unasikia?
Yanga wenyewe.
Unasikia kaka mkubwa? Nasikia mna. Amina, amina, asante. Tusikilizane kidogo. Kaka mkubwa hapa uko live Active Media. Naomba ufafanue kabisa mpo wapi? Wanayanga mko wapi hapo? Marekani sehemu gani? Naomba ufafanue moja kwa moja kupitia Active Media.
Active.
Ndio. Ambao ni saa 11. We. Asante. Bwana kaka mkubwa Gerard. Asante, utaipata baadaye. Ngoja nimalize interview alafu nitakucheki tena baadaye. Kwa hiyo niendelee tu. Hapa haina shaka.
Tuanze na kigelegele bwana kwanza, eh?
Haya, poa. Basi naam, ndugu zangu.
Inakuwaje?
Mambo ni bulbul, mambo ni safi.
Charaza charaza vigeregere kwanza.
Kama hivi unavyoona napigiwa simu hizi kutoka Marekani kama hivi. Unajua watu mnaweza mkasema labda uongo. Njoo sogea karibu imulike hii namba hii. Ni imeandikwa 2163.
+1 2 1 6 3 1 5 9, yani +1 2 1 tu inatosha.
Inatosha kuelewa kwamba inatoka wapi simu.
Ni kwa namna gani ambavyo
Kwa ni maana tuende tu kwa vitu halisia, maana watu wengine wanajuaga vitu vya kubumba, sisi wengine hatujaumbwa hivyo. I love you Yanga. Mwa. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwa. Bwana unaambiwaje? Leo wametaka wajataka lazima wakae. We nakwambia leo ilikuwa ni leo jana. Nimetoka kwenye nilienda sehemu sikwambii. Nimeshuka pale. Sasa nilivyoshuka tu. Sasa tukawa tupo pale mashabiki wa Yanga na mashabiki wale wa Simba. Sasa tukawa tunaulizana pale watu, yani nani bingwa nani bingwa. Sasa kulikuwa na mbuzi hapa wanachunga chunga. Maana nikasikia Mele! Mele! Basi mbuzi wanaita Mayele. Basi haya mbuzi na mbuzi nao vipi hawa? Wale kumbe walikuwa wanatabiri nani bingwa, nani anashinda hii mechi ya leo. Kwa kumbe Yanga ndio anashinda na Mayele.
na ukumbuke mbuzi hawana utashi.
Mbuzi hana utashi wowote. Na utashi wake alionao yeye ni utashi mdogo sana. Ana akili hata za kuvukia barabara hana. Lakini watu wanakuambia mbuzi wale walikuwa wanasema sasa kama mbuzi kashamaliza, mimi mwenye akili timamu mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Wametaka tunashinda 5 4 6 2 1, sio mbaya.
Bwana, mnashinda ngapi leo? Yote magoli.
Haya yote magoli, kikubwa pointi 3, tumtie stress Simba. Tunasema stress ziendelee.
Stress ziendelee.
Leo ndio leo, sikukuu kama sikukuu zingine, kasoro majina tu, yani Idi sijui Pasaka hivyo, ila hii ni sikukuu ya mashabiki ya wanasoka, haijalishi wewe ni Yanga au Simba. Kwa hiyo hii ni sikukuu yetu. Leo sikukuu, kesho Mei Mosi. Unaona? Kwa hiyo mimi ni
Tunasherehekea sikukuu nyingine tena.
Mashabiki wa Simba hawaonekani mpaka sasa hivi.
na hawawezi kuonekana na bora wasije, maana uwanja hautatosha.
Nguvu hiyo kwanza, nguvu kwanza wanaitoa wapi?
Sisi wenyewe tunaujaza uwanja hapo sasa.
Kwanza hiyo nguvu wanaitoa wapi ya kuona?
Sema na wewe.
Hiyo nguvu kwanza wanaitoa wapi ya kuja uwanjani sasa hivi? Kwanza
Hawapo kabisa kwenye mistari.
Kwanza na wasiwasi leo, sijajua hivi kweli Simba, sema ngoja nisiongee maana isije ikawa tatizo, lakini
tunasema tu mtoto mdogo yake minepi yoyo, mtoto mdogo yake minepi yoyo, ile michezo anacheza Simris, Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo. I love Yanga, I love Yanga, Yanga Africa. I love Yanga, I love Yanga, Yanga Africa. We win it together, we lose together, we are young Africa. Popote Yanga tunajiachia, mikia wanatuamkia,
mabata mtabaki kuwatabiwa.
Hey, Yanga tumeshaiteka dunia, mabata don't touch me, mtanichafua na mirangi yenu hiyo mtanichafua.
Tukishinda
hey, makolo wanaona gele na mijicho na watoka, yani kama mingedele. Hey, Yanga timu ya wananchi, Yanga na kipenzi cha wananchi, Yanga makolo wamesanda, hey, Yanga gari limewaka, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Yanga yetu mpira pasi Barcelona unaijua, ukwetu apati nafasi hata pointi kuichukua. Wambie makapikapi si ndo toto wa kishua, na undo mwaka kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu shike kasi, tucheze mpira zetu hapa mna mabasi. Tumwombe Mola Yanga yetu shike kasi, tucheze mpira zetu ashinde na mabasi. Kwetu mpira kasana, yani milele mpira kasana, yani mambo shele, watu subiri kidogo tupige kelele. Yanga, Yanga yangu, Yanga yangu, mi Yanga chama langu, Yanga yangu, Yanga yangu, mi Yanga chama langu, Yanga yangu, Yanga yangu, mi Yanga chama langu, Yanga yangu, mi Yanga chama langu. Mimi na Yanga milele hata nipigwe mawe. Kige, kige, kige. Mwiko kurudi nyuma, Yanga daima mbele. We peperusha bendera ya Yanga bendera, peperusha bendera ya kijani bendera, peperusha bendera ya manjano bendera, peperusha bendera ya Yanga.
Bwana, watu wanamzuka sana leo ni Yanga na Simba, tuko Lupaso.
Wameinama, wameinuka, tumewapiga bao. Haina noma, wanangu imekula kwao. Watainama, watainuka, tutawapiga bao. Haina noma, wanangu itakula kwao. Kama vipi tuteteme mama, tuteteme tena. Wananchi kwa mbele, wananchi, wananchi piga kelele.
Bwana fresh.